Ina halmashauri mbili na ina mbunge mmoja, lakini na ina fedha za jimbo ambayo anapewa mbunge mmoja. Tumekuja kugundua kwenye bajeti ya TARURA ni finyu sana, ndio maana barabara zake hazijafunguliwa na jinsi ambavyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo hali ya barabara kwa wilaya ya Bariadi kidogo ni mbovu. Tunahitaji mtu uweze kuangalia kwenye wizara yako kuweza kutuboreshea Bariadi pale, kwa sababu ni makao makuu. Najua nilikuwa nawaambia juzi Bariadi ni makao makuu, lakini nazidiwa na Itilima sasa. Itilima wakipewa bilioni 3, bilioni 4 zinaweza kufanya maboresho makubwa kuliko Bariadi. Bariadi akipewa hata bilioni 3 agawe Bariadi TC na Bariadi mji. Barabara nyingi hazijafunguliwa. Kuna mito mingi. Hapa Meatu nikikutembeza tutaona hali ya barabara ilivyo ni nzuri kwa zile fedha, kwa sababu wana majimbo mawili. Wakikosa fedha za kwako za serikali, basi watatumia fedha za jimbo. Lakini zile fedha za jimbo bado hazijagawa. Ni mbunge ambaye ana halmashauri mbili. Si tutaiandika kwenye kamati ya siasa mkoa kuiomba. Ni mbunge ambaye ana halmashauri mbili ambazo anaweza kuzihudumia, lakini tunaweza kusema wabunge wawili wanaweza kuwa na halmashauri moja. Lakini ukiangalia kwenye listi yako yote Tanzania, nafikiri ndio mbunge pekee anayehudumia halmashauri mbili. Kwa hiyo kuna umuhimu wa haja wa kuona jinsi gani ambavyo unaweza kutusaidia, yes, wilaya ya Bariadi kwenye hilo, kwa sababu tumemaliza juzi tu kamati ya siasa kupita, ndio hilo ambalo nimeligundua. Mengine yote yako ndani ya uwezo wetu wa kimkoa na tunaendelea kuyafanyia kazi na tunakwenda vizuri na tunahakikisha kura za Mheshimiwa Rais zinasimama. Niliwaambia mwenyekiti wa mkoa kanda ya Ziwa mwanamama ni peke yangu na katibu wangu hapa ni mwanamama. Kwa hiyo tulisema tunapokwenda sasa mkoa wa Simiyu mkoa mfano kwa kanda ya Ziwa, na hatutaki kwenda na kero ndio Mheshimiwa Rais kwenye zao la pamba, ili liendane na tija na wakulima waweze kunufaika. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya kukushukuru na nikupongeze kwa kazi nzuri unaoifanya, na tutapokuwa na jambo lolote kwenye mkoa kama chama tukielekeza, usisite kutusaidia ili tuendane na kasi ya kimkoa ya kuweza kufanya na viongozi ambao watakwendana na kasi ya kwetu zaidi. Lakini kwa sasa tunakwenda vizuri, hakuna changamoto zozote ambazo zipo, na tukufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana kwa fedha ambazo ameleta za TAMISEMI. Tunaona fedha ni nyingi sana na miradi ni mingi, mpaka tuna mkuu wa mkoa tunachukua siku 8 kukagua, lakini tunasema zaidi ya kushukuru na tunakuomba mwambie Mheshimiwa Rais karibu sana Simiyu, tuna mambo ya kumshukuru mengi zaidi. Asante.